Kwa jina mimi naitwa Matungwa Mtatina Lwang'washa, ni mkalimani. Dodoma, kilichotokea kama nilivyoeleza, ukalimani una saidi mbili, una pande mbili. Una pande ya mkalimani kama mtu, kuna upande wa vyombo au technical ufundi. Kwa hiyo kilichotokea Dodoma, kulitokea kuwa na mawasiliano hafifu, kutowasikia vizuri mzungumzaji. Kwa hiyo kuna kipande mimi sikukisikia. Baada ya kutokisikia na ikatoka ile tafsiri ile, watu wakacheka. Tuliomaliza kucheka tu nikafanikiwa kumsikiliza yule mzungumzaji Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini vizuri. Kwa hiyo nikafanya kitu kinaitwa retrospective interpretation, yani unakalimani kwa kwenda mbele huku ukirudi nyuma, kuunganisha ile bridge. Kwa hiyo nikaunganisha kile kipande nikaweza kwenda mbele. Lakini bahati mbaya wale waliorusha walirusha kile kipande tu negative tena ni pale pale, iki kizuri wakakiacha, na nikaomba radhi.
Aha.
Nimeona picha zote, nilikuwa na simu kutoka ndani na nje ya nchi, mitandao yote, na wale watu wanaonifahamu wa karibu na zote.
Eh.
Professional nimesoma kabisa, nimesoma hii kozi chuo kikuu University of Dar es Salaam, nilifanya linguistics alafu nikafanya na ukalimani, nilikuwa na meja ya Kifaransa, walimu wetu Profesa Swila Hawanga na nani yule tunamuita Prof walikuwa wanatufundisha ukalimani.
Aha.
Yeah. Katika taaluma ya ukalimani inakatazwa, ni mwiko kufanya kazi peke yako, chochote chaweza kutokea. Sasa nilipotokea ile shida ya kusikia, mkalimani wenzangu alielewa kabisa hapa kuna tatizo. Akaja sasa yeye kunirelieve, akawa amevaa zile gadget, akaweza kuendelea. Alipoendelea na baadaye hazikufanya kazi, naye akapata shida ya kusikia. Sasa kuna jambo ambalo watu hawaelewi, wakalimani sisi hufanya kazi kwenye vyumba maalum, lakini pale Dodoma tulitoka kwenye vile vyumba sasa kwenye ile session tukaja hapa Upenuni uwanjani tu, ambao hakuwa na vifaa vya kusikilizia. Sasa niwaeleze kabisa wasikilizaji wote, tulikuwa tunawapata marais kwa tabu sana, na swali wanaouliza ni hivi, mbona wao walikuwa wanasikia? Na mtu mmoja alikuja pale kuuliza kwamba wewe unasema husikii, mbona sisi hatusikii? Lakini hawakuelewa katika kuna sauti ya kusikilizia mkutano, kuna sauti ya mkalimani. Sauti ya kusikiliza mkutano inabidi iwe chini, imetulia, haimuumizi masikio msikilizaji. Sauti ya mkalimani inabidi nayo iwe tulivu bila mikwaruzo, lakini iwe juu kidogo ya sauti ya kwake, yaani sauti ya mzungumzaji iwe juu ya ile ya mkalimani. Ikitokea sauti ya mkalimani na sauti ya mzungumzaji na haisikiki, inaleta shida. Sasa kulikuwa na hiyo shida. Kwa hiyo na yule mwenzangu alipokuja, na nakumbuka ilikuwa ni Mheshimiwa Chakwera kutoka Malawi, rais wa sasa. Kwanza ile speech yake ile alianza kama ushairi fulani. Kumbuka sasa sisi tulikuwa hatuna zile, ilikuwa ni dharura, wamekuja moja kwa moja na kuanza kutoa zile speech. Hatukuwa na speech wala hatukujua hata kuzungumza nini wala hatukuwa na idea. Sasa alivyoanza ule ushairi kwa mkalimani, kama hata hujaona inakuwa ni tatizo sana. Na sasa aliongea kwa the name of Mark should be kept in the capital. Sasa ile capital, kumbuka huyu hasikii kinacho, anasikia kwa mbali. Kwa hiyo ini sound kama cabinet whatever. Mkalimani mwenzangu unachoelewa mimi alisikia cabinet, na in fact kwa mazingira ya ukalimani ungeweza kusema he might be right. Yeye alipokuwa sema makabati, naomba ndugu wasije mwelewe, sio haya makabati ya mahotipoti na sahani, alikuwa anamaanisha makabati kwa maana ya cabinet za kuweka vitabu.
Mm.
Sasa rais kapumzika, watu waandike maandiko ya kwenye makabati, yani mashelfu, sio makabati ya vyombo vya kulia chakula. Sasa wenzangu na mimi kwa sababu ya kutojua taaluma ile, ndio wakashia wakaona ni dhana ya kurusha na wakaacha ile yale mambo yote yazungumza.